Dodoma. Ndugu zangu, nianze na mimi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ametupa leo ya kukutana kuongea jambo hili kubwa sana kwa mkoa wetu wa Dodoma. Lakini ni washukuru wenzetu wa Itracom kwa kuona sababu ya kuandaa jambo hili muhimu ambalo limetukutanisha sisi kila mmoja kwa umuhimu wake. Asanteni sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huenda yeye pia ni sababu ya sisi kukutana hapa kwa utashi mkubwa ambao anauonyesha wa kuvuta wawekezaji katika nchi yetu ya Tanzania, lakini huyu sasa inaonekana alimvuta kwa ajili ya mkoa wa Dodoma. Lakini sisi tulikuwa tunaona mvua ni mafuriko, kumbe mvua si mafuriko, kwa ni neema, ni maono ya kwake. Na tangu amesema hivyo, umesikia hapa afisa kilimo anasema ana watu zaidi ya 200 ambao wamechimba visima na wanamwagilia. Hayo mambo hayajatokea muda mrefu, yametokea hivi karibuni tu, miaka hii miwili, baada ya Mheshimiwa Rais kufungua watu na yeye mwenyewe kwa utashi wake kuanza kuchimba mabwawa ya umwagiliaji kwa ajili ya kilimo kwa mkoa wa Dodoma, kuanza kuchimba visima kwa ajili ya watu kumwagilia. Kumbe kila mtu mwenye uwezo binafsi akasema hivi, kuchimba visima shilingi ngapi? Ungeambia 10,000, milioni 15, 20. Wanachimba wenyewe. Sasa mwamko umebadilika, na Dodoma hii umeona pale migomba, nilikuwa hapo nyuma nikaona nasema huko Tukuyu huko wapi, kumbe Dodoma inaweza ikawa kijani kama mahali pengine popote. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kubadilisha huo mtazamo mdogo tu ambao umebadilisha namna wote tunavyoiangalia Dodoma. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa katika sekta zote, lakini leo katika sekta ya kilimo, katika ambayo amewekeza nyingi, amewekeza. Tukiwa kwenye elimu tunasema hamna mfano. Sasa tukiwa kwenye kilimo nako tena tunashangaa mfano. Dodoma sasa hivi ninapoongea yako mabwawa makubwa yanajengwa. Moja liko pale Chamwino zaidi ya bilioni 12 ziko pale zinaendelea kufanya uwekezaji. Tena huo ni wa kuchimba bwawa, bado hujaenda kwenye usambazaji wa maji. Ukienda pale Msagali Mpwapwa kuna bwawa linajengwa la zaidi ya bilioni 27, litamwagilia zaidi ya ekari 20,000.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha afya njema na hatimaye tumekutana hapa katika tukio hili muhimu, ikiwa ni takriban siku ya 15 tangu kuanza mwaka mpya 2025. Lakini tumie fursa hii kuwakaribisha wote, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa hapa makao makuu ya Jeshi la Magereza. Tutoe pongezi kwa uongozi wa kiwanda cha Itracom kwa kuwekeza katika utengenezaji wa mbolea. Maamuzi haya ya kujenga kiwanda ni jitihada za kuunga mkono mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha shughuli za kilimo kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali. Lakini ushukuru pia uongozi wa bodi na management ya kiwanda kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na Jeshi la Magereza kwa kuandaa shamba darasa ambalo leo limewakutanisha wadau mbalimbali wa kilimo kwa lengo la kujifunza ufanisi wa mbolea ambayo inatengenezwa na kiwanda chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mzungumzaji wa awali amegusia, baada ya kuwa tumepata wazo hili la matumizi ya mbolea kutoka kwenye kiwanda chetu, tuliwakutanisha wataalamu wetu, kwa maana wataalamu wa Jeshi la Magereza na wataalamu wa kiwanda husika, na tukakubaliana tufanye majaribio ili kuona ufanisi wa hii mbolea. Tulikaa vikao kadhaa, vikao vya wataalamu, lakini vikao vya management. Mheshimiwa rasmi, binafsi nilishiriki kwenye vikao mara mbili tukiwa na mwenyekiti wa bodi, na baada ya kukubaliana maamuzi ya kuanzisha shamba darasa ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi umeenda kulishuhudia muda sio mrefu. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi wa kiwanda pamoja na bodi kwa kuridhia kuwa na mashirikiano ya aina hii kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaboresha shughuli za kilimo ndani ya Jeshi la Magereza, lakini pia na maeneo mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Magereza linazo shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za kilimo kwenye maeneo ambayo tunayamiliki na tunazalisha mazao mbalimbali ya chakula na biashara. Lakini pia tunalo shirika la magereza ambalo lenyewe linajiendesha kibiashara na linayo mashamba makubwa na wanalima mazao mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukitekeleza shughuli za kilimo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula kwa ajili ya kuwalisha wafungwa na pengine ziada tuweze kuiuza nje ya jeshi. Jeshi la Magereza liongeze mashirikiano na wenzetu wa Intracom katika matumizi ya mbolea, na baada ya kuona ufanisi wake, ni imani yangu yatasaidia sana katika kuongeza uzalishaji ili kuweza kufikia malengo ambayo tunatarajia. Uwepo wa shamba darasa hili kumetoa fursa kwa wataalamu wa jeshi kujifunza kuhusu matumizi na ufanisi wa mbolea zinazozalishwa na kiwanda cha Intracom. Nikuhakikishie kuwa jeshi litaendelea kushirikiana na kiwanda hiki katika maeneo mbalimbali ikiwemo kuanzisha mashamba darasa. Tuna mazao mbalimbali ambayo tunalima ikiwemo mpunga, maharage na mengineyo. Tunalo shamba darasa kwa ajili ya zao la mahindi, lakini pia tunaweza tukatumia fursa hii kuwa na mashamba darasa kwa ajili ya mazao mengine ili kuweza kuona ufanisi wa hii mbolea katika mazao mengine. Aidha, nitoe rai kwa wadau wengine na wananchi kwa ujumla kuja kujifunza kupitia shamba darasa hili ambalo limekuwa na matokeo mazuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuwa shuhuda. Niliangalia wakati unaushika ule muhindi na uzito wake, kwa kweli kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba hii mbolea inafanya kazi vizuri na sote tumekuwa mashuhuda. Lakini tumepata ushuhuda mbalimbali kutoka kwa baadhi ya wakulima, wakiwemo wale jirani zangu wa kutoka Bahi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kuja kwanza kushuhudia mafanikio yaliyopo, lakini pia kuona namna gani ya kutumia mbolea ambayo imetengenezwa na kiwanda chetu cha Intracom. Kwa upande wa Jeshi la Magereza, mafanikio tumeyaona. Kwa hiyo tunajipanga kuona namna gani ya kuingia mashirikiano zaidi na kiwanda hiki, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi katika uzalishaji wa mazao mbalimbali yakiwemo mazao ya chakula.
Kama alivyosema mgeni rasmi, angeweza kiwanda hiki akaenda kuwekeza Kenya, Uganda, wapi wapi, lakini kwa sababu ya sera nzuri za Rais wa awamu ya sita aliamua kuwekeza hapa. Sasa katika shukurani, kwanza nimshukuru mgeni rasmi, ameacha shughuli nyingi, mkoa mzima una shida nyingi, una watu wengi wanamhitaji, lakini kwa leo ametenga siku kuja hapa. Tunasema asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetuheshimisha sana. Lakini vile vile kwa niaba ya kiwanda, kupitia kwako nishukuru serikali. Miaka mitatu iliyopita pale mahala palikuwa ni pori, na ningependa mpate nafasi kuja kuona kiwanda. Mheshimiwa Diwani, unaweza mkafanya utaratibu mkaja kuona hicho kiwanda. Ilikuwa ni pori kabisa, tulianza kufyeka pori pale, lakini leo ukifika pale utashangaa serikali imetusaidia. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, kulikuwa kupitiki, hakuna barabara. Leo kuna barabara ya lami mpaka na taa kutoka barabara kuu kilomita 5. Ili barabara kuu inayokwenda Singida kilomita 5 naingia ndani ni tunasema asante sana. Kulikuwa hakuna umeme, kupitia serikali yako mkuu wa mkoa, sasa tuna umeme wa kutosha. Tulikuwa hatuna maji, maji yamevutwa kutoka yaliko yako pale kiwandani. Kwa hiyo kwa kweli serikali tunasema asante sana. Tunasema miaka mitatu tumefanya kazi kubwa, lakini kwa sababu tumewezeshwa na serikali. Kwa hiyo nasema nitumie nafasi hii kuishukuru serikali. Shukrani zangu za pili ni mshukuru mkuu wa Jeshi la Magereza kwa kuwezesha kufika hapa.
Ndugu zangu, mnajua haya maeneo majeshi, wakulima wenzangu, mimi nimestaafu, mimi ni mkulima sasa, mkulima mdogo mdogo. Wakulima wenzangu, yani kuingia katika maeneo haya ya jeshi ni shughuli. Yaani hapa huwa tunaishia kwenye lami tu, lakini leo kwa ruksa ya mkuu wa jeshi la magereza tumeingia mpaka mageti yote yamefunguliwa yote, si mangapi, mpaka tumefika hapa. Tunashukuru sana. Katika CV zetu leo tunasema tumeingia ndani ya eneo la jeshi la magereza. Lakini shukrani kubwa zaidi ni kuwezesha haya maonyesho ya leo, hili somo la leo kwa kiwango kikubwa kabisa kimewezeshwa na mkuu wa jeshi la magereza. Kama alivyosema, tulifanya vikao viwili. Kikao cha kwanza tulimuomba tumuone ofisini kwake, tukaenda na timu yangu ya wataalamu kwenda kumweleza habari za mbolea ya fomi, kwa sababu magereza wana mashamba mengi karibu nchi nzima, kila mkoa wana mashamba. Tukaja kumweleza kwamba sasa hapa hapa Dodoma sasa kuna kiwanda kinatoa mbolea inaitwa fomi. Ni mbolea nzuri, ni mbolea ambayo inafanya kazi mbili, inarutubisha ardhi, inastawisha mimea. Hizi mbolea za kemikali hizi zinarutubisha mmea, lakini zinaua ardhi. Sasa kikao cha pili, hili shamba wakati wa Disemba mwishoni kabla ya Christmas ilikuwa ya kijani, kijani kibichi kizuri, mahindi yamebeba vizuri. Tukasema sasa hili zoezi limetiki, lakini hili somo hili lisishie tu hapa hapa ndani ya magereza, ndani ya uzio. Tunakuomba hili shamba darasa hili tushirikishe na wakulima maeneo mbalimbali, waje waone hili darasa, waje waone maajabu ya hii mbolea hii hapa hapa Dodoma inavyofanya kazi. Bahati nzuri akakubali. Tupigie makofi jamani. Na ndio maana leo tuko hapa, ni kwa sababu ya kibali ambacho alikitoa. Hakuwa mchoyo. Ndio maana ndugu zangu wa kutoka Makutupora, mmetoka Mnala, mmetoka Msalato, mmetoka Bahi, leo mmekuja kwenye darasa hili kwa ruhusa ya mkuu wa jeshi la magereza. Tupigie makofi tena.
Hizo ploti tano ambazo tumeziandaa kama shamba darasa, tumetumia mbegu ya DK ni 9089 na tumepandia mbolea ya fomi na kukozea mbolea ya fomi na kuzalishia mbolea ya fomi. Kwa hiyo tunayo hizo ploti tano hapa, zina jumla ya mahindi 2174 siku ya mita 464, haijafika hata nusu eka. Kimsingi kama angekuwa ni mkulima ambaye amelima, tunategemea kwenye ekari moja awe na miche 18,000, na kama angekuwa anaweza kuuza kwa mahindi 3,000, kwa sababu siku hizi muhindi mmoja wa kuchoma ni shilingi 500, sisi kama kwa ekari moja tungeweza kupata hata milioni 6. Kwa lengo la hapa ni kuwaonyesha wakulima.
Tuende kulima sasa hivi.
Mheshimiwa, lengo la hii ploti ni kwa ajili ya kuonyesha ufanisi wa mbolea ya fomi, vile vile ni sehemu ya ulekeji kwa wafungwa tulionao magerezani, kwa sababu hizi shughuli hizi tumezifanya kwa kushirikiana na nani fomi nani Itracom, kiwanda cha Itracom kwa kutumia mbolea zao, lakini shughuli nzima ya kufanya hii hapa imefanywa na wafungwa. Hapa tumefanya spacing ya 75 mstari kwa mstari, mmea kwa mmea tunafanya 30, ambao kwa mkulima tunamshauri atumie unyayo wa mguu wa mtu mzima.
Kwa mstari kwa mstari.
Mstari kwa shina kwa shina.
Yani shina kwa shina. Yani kama hivi.
Mtu mzima, aha, hii kwa maana unyayo.
Unyayo wa mtu mzima.
Unyayo.
Kwa sababu ukiwa na eneo kubwa huwezi kwenda unapima, kwa hiyo unakadiria. Kwa hiyo hapa tumepandia mbolea ya fomi, tunatumia gramu 5 ambayo ni kifuniko kimoja cha soda. Kwa mkulima tunamwambia atumie kifuniko kimoja cha soda. Ikifika kwenye goti au majani 6 au 7, tunatakiwa tena tunakuzia fomu ya kuzia. Kuna fomu pandia na fomu kuzia. Baada ilivyofika majani 7 kwenye goti, tukatumia fomu kuzia. Ilipoanza kubeba, Tukarudishia tena fomu kuzia gramu 5. Mbolea mbegu tuliyotumia hii hapa ni DK C 9089. Inabeba mawili mawili, na hata ukiangalia unaona ilivyo perform. Ni mbegu ya muda wa kati. Ni hybrid ya muda wa kati, siku 90 mpaka 120. Kwa hiyo hii mbolea kwa jinsi inavyoonyesha hapa imefanya vizuri. Imefanya vizuri, ni mbolea nzuri ambayo mkulima akiitumia sio lazima alime eneo kubwa. Alime eneo dogo, lakini alifanyie management nzuri.